Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 20, somo linasema kesheni na kuomba. Tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunaomba uwe pamoja nasi tunaposoma somo hili. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Marko 13 na mstari ule wa 33. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Angalieni, kesheni, ombeni. Haya yalikuwa maneno ya Mwokozi wetu aliyonena akiturejea wakati wa mwisho wa ujio wake mara ya pili kuwachukua watoto wake waaminifu na kuwapeleka nyumbani. Kwanza mnatakiwa kukesha. Kesheni msije mkaongea kwa hamaki, kwa woga na bila subira. Kesheni kiburi kisije kikawapata nafsi mioyoni mwenu. Kesheni tamaa mbaya isije ikawashinda badala ya kuitisha. Kesheni ili roho ya uzembe na kutokujali zisije kuja juu yenu na kuwafanya kutojali wajibu wenu na kuwa dhaifu na wasio na mvuto wenu kuelekeza kwenye kifo badala ya uzima. Pili, mnatakiwa kuomba. Yesu asingewaamuru nyinyi kulifanya hili isipokuwa kama kuna haja thabiti ya kuomba. Anafahamu vyema kwamba peke yenu hamwezi kumshinda majaribu ya adui na mitego mingi iliyowekwa kwa ajili ya miguu yenu. Hajawaacha peke yenu kufanya hivyo, bali ameweka njia ili muweze kupata msaada. Hivyo anawasihi muombe. Kuomba sawasawa ni kumsihi Mungu kwa imani kwa ajili ya vitu vile unavyohitaji. Nenda katika chumba chako cha siri au katika maeneo ya kimya na kumsihi Baba yako kukupa msaada kwa ajili ya Kristo. Kuna nguvu katika ombi hilo lililotumwa mbinguni katika moyo uliosadikishwa na udhaifu wako binafsi. Lakini ukiwa na shauku ya dhati kupata nguvu itokayo kwa Mungu, ombi la dhati lililoombwa kwa bidii litasikiwa na kujibiwa. Nenda kwa Mungu wako mwenye nguvu, anayependa kusikia maombi ya watoto wake. Japo utajisikia kuwa mdhaifu sana na wakati fulani kujihisi kama adui amekushinda, kwa sababu haujatunza amri ya kwanza ya Mwokozi, kukesha. Bado usikate tamaa katika pambano. Weka juhudi zaidi kuliko zile za awali. Usizimie. Jitupe chini ya miguu ya Yesu ambaye aliyejaribiwa na anayejua jinsi ya kuwasaidia wale wanaojaribiwa kama ambavyo yeye alijaribiwa. Ungama makosa yako, udhaifu wako na kuomba kusaidiwa kuyashinda, la si hivyo utaangamia. Wakati unapoomba, unapaswa kuamini kwamba Mungu anakusikia. Mungu atakusaidia. Malaika watakulinda. Lakini kabla haujatarajia msaada huu, unapaswa kufanya kile uwezacho kwa nafsi yako. Kesha na kuomba. Maombi yako yawe ya bidii. Ruhusu kauli hii kuwa moyoni mwako: sikuachi usiponibariki. Tenga muda wako wakati mzuri wa maombi angalau mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na usiku. Danieli aliomba kwa Mungu wake bila kujali marufuku ya mfalme wala kuogopa tundu la simba. Hakuona aibu wala kuogopa kuomba kwa Mungu. Akiwa amefungua madirisha ya nyumba yake, aliomba mara 3 kwa siku.
Je, Mungu alimsahau mtumishi wake mwaminifu pale alipotupwa katika tundu la simba? Hapana. Alikuwa pamoja naye usiku mzima. Alifunga makanwa ya simba wenye njaa na hawakumdhuru mtu wa Mungu muumbaji. Utasoma Youth Instructor Oktoba 1 ya mwaka 1855. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kesheni na kuomba. Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi, tuwezeshe kufanya hivyo. Tunaomba Roho yako awe pamoja nasi. Tunaomba kwa Yesu Kristo, amina.